Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mo amkabidhi Mkude kwa Yanga. Mo amkabidhi Mkude kwa Yanga. Unaambiwa huko Simba Sports Club, Jonas Gerard Mkude mambo yake yanazidi kumwendea kombo baada ya kuwepo kwa taarifa za chini chini kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo amegomea swala la kumuongezea mkataba mpya. Mkude ni miongoni mwa wachezaji wanaomaliza mkataba Simba mwishoni mwa msimu huu, msimu wa 2020 2021. Hivi karibuni uongozi wa Simba uliwatangaza baadhi ya nyota wake walioongeza mkataba mpya, ambapo walianza na Clatous Chota Chama, kisha wakahamia kwa wazawa ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala na ambaye ni John Raphael Bocco na orodha mkuu wa timu hiyo na Shomari Kapombe. Chanzo chetu makini kimeliambia Champion Ijumaa kuwa kwa namna ambavyo Mkude ameendelea kuwa na matukio ya utovu wa nidhamu, uongozi wake umesita kumuongezea mkataba kiasi cha kuruhusu hata akitaka aende Yanga. Mkude hajaonekana kwenye mechi mbili za Simba dhidi ya Dodoma Jiji juzi na ile ya ligi ya mabingwa dhidi ya Kaizer Chiefs Jumamosi iliyopita, ikieleza kuwa ameomba ruhusa kutokana na matatizo binafsi. Hata hivyo, duru la michezo linadai kuwa Simba Sports Club hawana mpango wa kumbakiza klabuni hapo. Hivi unajua kama Mkude bado hajaongezewa mkataba mpya? Na kwa jinsi inavyoona sina uhakika kabisa kama ataongezewa, maana uongozi hadi sasa umemchunia na uko tayari hata kumuona akisaini Yanga, maana wamechoshwa na matukio yake ya utovu wa nidhamu, akilisema chanzo hicho. Champion Ijumaa ilimfuata mkuu wa maudhui wa Simba Sports Club Harry Shantri Bob Chico ili kujua ni nini juu ya taarifa za mkataba wa Mkude, ambapo alisema Mkude bado yuko kikosini na atakuwa safarini kuelekea Ruangwa kwenye mchezo wetu na Namungo. Hivyo taarifa za wachezaji kuongeza mkataba tayari tulishazitoa, ila kuna baadhi yao bado tupo kwenye mazungumzo nao, hivyo kila atakayekuwa tayari ataongezewa mkataba. Nadhani tutaweka wazi, ila kwa sasa kuhusu usajili naomba utambue hivyo tu. Kuna taarifa ambazo zinaendelea, huenda Jonas Gerard Mkude mara baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba asiongeze mkataba mwingine. Kwa hiyo timu yoyote huenda ikamsajili, na sababu ambazo zinapelekea yeye kuchuniwa ni vile vitendo ambavyo huwa anavifanya tena kwa kurudia mara kwa mara. Na kama unakumbuka, kuna siku kadhaa ambazo zilipita alisimamishwa kwa muda, baadaye akasamehewa. So kitu hicho kinafanya Simba Sports Club wasimuongezee mkataba na huenda wasimuongezee. Kwa hiyo kama watani zao wa jadi watamhitaji basi wataweza kumsajili. Tukiangalia wachezaji wazuri, na nadhani tumeshakuletea takwimu nyingi na tumeshamuelezea sana na tumeshamzungumzia sana huyu Jonas Gerard Mkude na ni kipi anakifanya, na popote na timu yoyote anaweza akapata nafasi na akacheza katika kikosi cha kwanza na akafanya vizuri, lakini kuna kitendo ambacho huwa anakifanya. Sasa sijajua ni kwa sababu labda haipendi Simba au ni nini, kwa nini anafanya vitendo vinavyoashiria ni utovu wa nidhamu na anavirudia mara kwa mara. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye.